Bado niko uwanja wa Benjamin Mkapa nje hapa, hali ya kiubaridi na mvua mvua kidogo, lakini mimi bado naendelea kukata pila, bado naendelea kuzungumza na mashabiki wa Young Africans na mashabiki wa Simba kuelekea game ya baadaye. Bado ninao mashabiki hapa watafunguka mengi sana kuelekea game ya baadaye. Bro, mambo vipi?
Shwari na kueje?
Fresh sana. Mambo yanasemaje?
Ah, mambo safi kwa upande wetu.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Ali Yanga, natokea Gairo Morogoro.
Eh?
Naitwa Ali Yanga, natokea Gairo Morogoro. Ali Yanga.
Ali Yanga.
Ya, ndio jina langu.
Bro, kwanza nataka kusikia kutoka kwako. Vipi game ya baadaye?
Ah, game ya baadaye ni game nzuri kwa sababu kwanza kabisa tuna asilimia ya kuchukua ubingwa asilimia 98. Tunachukua ubingwa. Kwa hiyo ni game ambayo ni nyepesi, game ambayo haitupi stress yoyote kwenye ligi. Ukiangalia mtu ambaye tunacheza naye tumepishana pointi 8. Ukiangalia pointi 8 ligi inaenda kwenye kuisha, zibaki mechi kama 5 au 6 labda, si ndio?
Tano zimebaki.
Zibaki game 5, si ndio? Kwa game 5 hizo maana yake mechi ya leo tukishinda na tunashinda, tunatangaza ubingwa wa NBC Premier League. Kwa hiyo
Una uhakika leo mnaenda kushinda?
Asilimia zote tuna uhakika tunaenda kushinda. Kushinda ni lazima, yani kwa siku kushinda ni lazima. Hakuna mtu akustopisha kwetu.
Wanakuambia mmetembea mwendo mrefu lakini leo mbio zenu zimeishia, zimefika ukingoni.
Sasa blaza, haiwezekani ukafungwa na mtu ambaye anasuasua kwenye ligi. Yaani ashinde leo, kesho asale, kesho kutwa afungwe. Sasa mtu unawezaje kufungwa?
Ametoka kupata ushindi uwanja ambao nyinyi mlishindwa kupata ushindi.
Ah, sasa amepata ushindi. Ushindi aliopata umemsaidia nini kwenye msimamo wa ligi? Hebu niambie, mshindi aliopata ule pale umemsaidia nini kwenye msimamo wa ligi?
Amesogea.
Amesogea kwa pointi ngapi? Maana tulikuwa tumempita pointi 8, bado pointi 8 zile. Sasa imemsaidia kitu gani?
Kwa hiyo unawaambia nini mashabiki wa Simba?
Ah, nachoambia mimi kwanza kwa sheria na nidhamu ya mchezo watakuwa tupigie makofi kwa sababu si ndio mabingwa, si ndio tunawakilisha ubingwa wa NBC Premier League kwa Tanzania. Kwa hiyo watushukuru kwamba tumechukua ubingwa. Kwa hiyo sisi ni watu ambao tuko vizuri. Kiujumla tutaenda kucheza mchezo wa leo, tutaenda kushinda, tutachukua pointi 3 muhimu, tutatangaza ubingwa wetu basi.
Simba anakuambia atafanya yote lakini sio kuwaruhusu mkaribia ubingwa kwenye pointi zake.
Sasa kama una kumbukumbu katika ligi kuu Simba mwisho kutufunga ilikuwa lini? Kama sio miaka 4 iliyopita. Kwa hiyo mtu ambaye tushazoea kumfunga, yani hiyo swala hilo kuhusu Simba kutufunga sisi hilo swala haliwezekani.
Haliwezekani.
Haliwezekani hata kidogo.
Kabisa, unang'oa kope kabisa.
Haliwezekani, yani haiwezekani. Haiwezekani Simba kutufunga Yanga.
Wanakuambia mtafute pa kuzipatia alama 3 lakini sio kwa Simba.
Ah, sasa ina maana mchezo wa leo tunacheza kwa sababu ndo ni ligi, lakini ni lazima kukutana. Sawa? Lakini mchezo wa leo ukiangalia tumechukua pointi 3, hatujachukua ubingwa ni wa kwetu. Na lengo letu ni kuchukua ubingwa. Maana yake game leo kwanza kufungwa haiwezekani, lakini pia nataka tushinde mechi ya leo ili kuweka katika asilimia kubwa za kuchukua ubingwa wa NBC.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana, nashukuru.
Asante sana.